Kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamlaka za Thailand zinamtafuta mtu huyu ambaye anadhaniwa kuhusika na shambulio la bomu lililosababisha vifo vya watu 20 mjini Bangkok. Kila king'aacho si dhahabu, lakini je, dhahabu yenyewe mpaka kupata mng'ao inapita wapi na kuhusisha kina nani? Marekani yasikitishwa na hatua ya Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini kutotia saini mkataba wa amani wa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Katika michezo usiku huu, baada ya kupotea kwa muda, Manchester United hatimaye wamerejea tena katika michuano ya klabu bingwa Ulaya na wanaanza mbio zao usiku huu dhidi ya Club Brugge kwenye uwanja wa Old Trafford. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Picha za video zimeonyeshwa na wakuu nchini Thailand na za mshukiwa wa shambulio la jana lililosababisha vifo vya watu 20 mahali pa kuabudia mjini Bangkok. Mshukiwa aliyevalia jezi ya manjano akiwa amebeba mkoba mweusi anaonekana akivua mkoba kabla ya kuondoka. Waziri Mkuu Prayuth Chan-ocha alitaja shambulio hilo kama shambulio hatari kuwahi kufanyika nchini mwake. Katika tukio la kipekee mapema leo mjini Bangkok, bomu lingine limerushwa mtoni katika eneo lenye watalii wengi na kusababisha hali ya mtafaruku. Mwandishi wetu Idd Seif ana maelezo zaidi.
Kufuatia tukio la kutisha hapo jana, leo ni usafi. Kikosi cha wasafishaji kimejitolea kuondoa vigae na kusafisha alama ya damu. Sanamu ambalo huvutia halaiki ya watu, wageni na raia wa Thai wenyewe, kwa maajabu halikuguswa. Hivi sasa wakuu wanamshukiwa wa bomu hilo. Video hii isiyoonekana vizuri ilipigwa kabla ya mlipuko. Mwangalie mtu mwenye shati la manjano na mkoba mweusi. Anakaa kwenye kiti, anavua mkoba na kuondoka. Anaondoka bila mkoba wake. Kwa sasa anatafutwa vikali. Hapa ndipo mlipuko ulipochipukia hasa. Ni tukio lililonaswa na kamera nyingi. Hii ni sura isiyoweza kusahaulika na watu wa Bangkok ambao hawajawahi kufikwa na mtihani kama wa shambulio la kigaidi kama hili. Madirisha yaliyovunjika, chuma kilichopinda, kumbukumbu za kutisha kuwa hata mji huu pia unaweza kushambuliwa. Idd Seif, BBC.
Kumbuka unaweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, vile vile kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Gabon Ali Bongo Ondimba amesema atagawa mali aliyorithi kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa rais kwa zaidi ya miaka 40 kwa vijana wa nchi hiyo. Amesema nyumba zilizokuwa zinamilikiwa na Omar Bongo, mbili mjini Paris na nyingine Gabon, zitakabidhiwa kwa serikali. Mali ya Bongo imekadiriwa kuwa na thamani ya mamilioni ya dola. Majaji wanachunguza mali za marais wa Afrika akiwemo Bwana Bongo. Wafuasi wa chama kilicho madarakani nchini Sri Lanka cha UNP wamefyatua fataki katika mji mkuu Colombo ili kusherekea ushindi wao dhidi ya chama cha upinzani na rais wa zamani Mahinda Rajapaksa. Matokeo yote yametangazwa, lakini licha ya ushindi huo chama cha UNP kimeshindwa kupata akidi inayohitajika bungeni. Hata hivyo, wanatarajiwa kuungwa mkono na chama kikuu cha Watamil. Na kiongozi mwandamizi wa kanisa Katoliki nchini Scotland, Askofu Mkuu Philip Tagatlea ameomba msamaha wa dhati kutoka kwa watoto waliodhalilishwa. Ameomba radhi baada ya tume huru iliyokuwa ikichunguza madai ya udhalilishaji watoto kingono kutoa mapendekezo kwamba kanisa Katoliki la Uskochi lishughulikie tuhuma hizo. Tume hiyo iliundwa na maaskofu miaka miwili iliyopita baada ya kashfa zilizosababisha mkuu wa kanisa Katoliki Uskochi Kardinali Keith O'Brien kujiuzulu. Naam, kwa watu wengi Pete ya dhahabu ni ishara ya upendo wa milele, lakini mara nyingine simulizi za jinsi dhahabu hiyo ilivyopatikana huwa si ya kufurahisha sana. Tanzania ni mzalishaji wa 4 wa dhahabu barani Afrika, lakini mamia ya maelfu ya wachimbaji wadogo wadogo nchini humo hufanya kazi katika mazingira magumu sana huku wakipata ujira mdogo. Lakini inawezekana hili likabadilika kufuatia mpango mpya ulioandaliwa na shirika la Fairtrade kuuza dhahabu hiyo nchini Uingereza. Mpango huu ni wa kwanza wa aina yake barani Afrika. Mwandishi wetu Tulanana Bohela anaarifu kutoka eneo la machimbo ya dhahabu nchini Tanzania.
Katika machimbo ya Geita, wafanyakazi hawa wanachekecha mchanga katika mgodi huu mdogo kujipatia kipato. Bila kuwa na vifaa vyovyote vya usalama, wako hatarini kukumbana na vitu hatarishi kila siku, lakini hawana jinsi. Lakini kilomita 1 kutoka hapa ni mgodi wa Nsangano. Mgodi huu unatarajiwa kuwa mgodi wa kwanza Tanzania kuuza dhahabu Uingereza chini ya mkataba wa Fairtrade. Mkataba huo unahakikisha ufuatiliaji wa vigezo vya afya na usalama katika mgodi. Wafanyakazi hapa wana matumaini kuwa makubaliano hayo yatawasaidia kupata malipo na mazingira bora zaidi ya kufanyia kazi.
Kazi hii inakidhi mahitaji madogo madogo, mfano kuvaa nguo, chakula cha nyumbani, lakini haitoshelezi katika maisha kwamba kujimudu kwa baadaye, kwamba labda naweza nikawa inanisaidia kinani zaidi sana, hapana.
Baada ya harakati hizi zote, hii ni mfano wa bidhaa ambazo zinatoka kutoka migodi kama hii. Wakazi wa eneo hili lote wanategemea migodi kama hii katika kujikimu maishani. Wenyeji wa hapa wana matumaini na vigezo vya Fairtrade kumaliza umaskini. Lakini wachambuzi wa masuala ya uchumi wanasema kuwa aina ya mipango hii inaweza kuharibu utaratibu wa kiuchumi wa biashara za ndani.
Ni vizuri hawa wanunuzi wa kati hawa wadogo wakaingizwa wakawa sehemu ya mfumo. Kwa hiyo wakapewa elimu, wakaeleweshwa umuhimu wa wao kuwa sehemu ya mfumo, na wakawezeshwa kutambua kwamba wanapaswa kununua dhahabu ile ya viwango gani, iliyozalishwa kwa kutumia mifumo gani, na ili waweze kuwaridhisha wale wauzaji, na wawe wawazi kwamba bei tuliyopata ni hii, sehemu yenu kama wazalishaji ni hii, na sehemu ya sisi ambao ni wafanyabiashara kati ni hii.
Huu ni mpango pekee ambao unatarajiwa kunufaisha wachimbaji zaidi ya 200 katika mgodi mmoja, huku wengine wengi wataendelea kusota kwa maisha ambayo hayafanani kabisa ya thamani ya wanachokichimba. Tulanana Bohela, BBC, Geita, Tanzania.
Na baadaye kidogo katika matangazo haya ni kitabu na ni chujio. Tutatazama mambo ambayo pengine hujawahi hata kufikiria kabisa. Huenda wengi wenu mnatumia mbinu kadha wa kadha kuchuja maji, lakini hamkuwahi kufikiria karatasi inaweza kufanya kazi kama hiyo. Naam, kumbuka matangazo yetu ya radio yanaweza kupatikana kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Maafisa nchini Thailand wametoa picha za video za mshukiwa wa shambulio la bomu lililosababisha takriban watu 20 kuuawa katika hekalu moja mjini Bangkok. Mshukiwa aliyevalia shati la manjano anaonekana akiwa na mkoba na baadaye kuondoka bila ya mkoba huo. Shirika la Fairtrade linapanga kuuza dhahabu ya Tanzania nchini Uingereza. Huu ni mpango wa kwanza wa aina yake barani Afrika ambao unalenga kuimarisha maisha ya maelfu ya wachimbaji wadogo wadogo nchini humo ambao hufanya kazi katika mazingira magumu huku wakipata ujira mdogo. Marekani inasema imevunjwa moyo sana kwa Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini kutotia saini mkataba wa amani uliolenga kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ameelezea kuwa Rais Salva Kiir anatakiwa kutia saini mkataba katika siku 15 alizoomba. Tayari wapiganaji wanasema serikali ya Sudan Kusini imeanza tena kuwashambulia Maelfu wamekufa na zaidi ya milioni 2 wamehama makazi yao tangu mapigano kuanza Sudan Kusini Disemba mwaka 2013. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anaarifu zaidi kutoka Addis Ababa.
Huu ndio wakati wajumbe katika mazungumzo ya amani walipofahamu kuwa sahihi ya Rais Salva Kiir haitakuwepo katika makubaliano hayo. Mwanamke unayemwona hapa ni Rebecca Garang, mjane aliyekuwa kiongozi wa Sudan Kusini John Garang. Hii leo ni mtulivu zaidi, lakini bado anakosoa vikali hatua ya serikali ya Sudan Kusini kususia mkataba huo. Ameniambia viongozi nchini humo wamewaangusha watu wao.
It was really very emotional time. The expectation of our people was extremely high.
Fursa kama hizi ni adimu, lakini ilikuwa ni wakati wa hisia tofauti.
People went to the mausoleum in Juba.
Matumaini ya watu yalikuwa makubwa sana.
They gathered over there.
Watu walikwenda kwenye makaburi mjini Juba na kukusanyika pale wakisubiri muda hasa wa furaha, wa uhuru, wa maridhiano.
They want to wait for the real moment of joy, of freedom, of reconciliation.
Lakini haikutokea.
But it did not happen.
Kukiwa hakuna uongozi, watu huangamia.
When there is no leadership, people perish.
Rais Salva Kiir sasa amerejea mji mkuu wa Juba baada ya mazungumzo ya leo na viongozi wa kikanda kushindwa kupata suluhu. Lakini anakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa jamii ya kimataifa kutia saini makubaliano hayo. Marekani imetaja hatua yake kama ya kusikitisha na ameitishia kuchukua hatua.
We call on the government to sign the agreement within the 15-day period it requested for consultations.
Tunaitaka serikali itie saini makubaliano katika siku 15 ilizoomba ili kufanya mashauriano kama rais alivyoeleza.
And as the president has stated, if there was no agreement signed today, we
Licha ya vitisho hivyo, madai leo yameibuka kwamba kumetokea machafuko na vita nchini Sudan Kusini. Vikosi vya waasi vinadai kwamba jeshi la serikali lilivamia maeneo yake katika jimbo la Equatorial Mashariki, katika suala ambalo limeendelea kuzua utata nchini humo.
Na BBC imepata fursa ya kipekee kuona jinsi mfumo wa watu wanaofanya magendo ya kusafirisha watu na familia walizoziokoa, wengi wao wakiwa wanawake waliokuwa wametekwa na wanamgambo wa Islamic State na kulazimishwa kuwa watumwa. Mwaka uliopita wa Yazidi, kabila dogo la kidini mashariki mwa IS mashariki ya Kati, walitekwa na kundi la IS. Inahofiwa maelfu yao walilazimishwa kuwa watumwa wa ngono. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Ulikuwa ni wakati ambao kamwe hawakufikiria kwamba utatokea. Khatun na watoto wake wawili walikamatwa na kundi linalojiita Islamic State majira ya kiangazi mwaka uliopita. Usiku huo hatimaye wako huru. Iliwachukua miezi kadhaa hata kuweza kuondoka Syria, na familia yao imewagharimu pesa nyingi sana. Wamenusuriwa na mtu huyu kutoka kaskazini mwa Iraq. Yeye alikuwa mfanyabiashara, lakini sasa amekuwa anafanya magendo ya kusafirisha watu kinyume cha sheria, lakini akiwa na lengo lake maalum. Abdallah ana jamaa zake zaidi ya 50 waliotekwa na kundi la IS, akiwemo binti wa ndugu yake.
Mesela qasiyekî nemam teqrîben.
Msichana yeyote atakayekataa kutii amri ya IS hupigwa kwa fimbo, kubakwa na kutolewa kama mabiharusi kwa wanaume wengine wa IS.
Baada ya kumwokoa, Abdallah akaanza kuwasaidia Wayazidi wengine waliokuwa katika hali kama hiyo.
Niliamua kubadilisha kazi yangu ya kusafirisha vifaa vya kilimo na kwa kutumia wateja wale wale nikaanza kusafirisha wanawake na wanaume.
Lakini kwa kila mtu anayemwokoa, pesa zaidi huishia kwa kundi la Islamic State.
Ndiyo, najua, lakini pesa zaidi zinakwenda kwa wanaofanya magendo ya kusafirisha watu na idadi ndogo tu ndiyo hupewa IS. Hii ndiyo njia pekee ya kuwaokoa wanawake hawa.
Lakini biashara hii ni ya hatari sana na mambo yanaweza kwenda kombo.
Mara nyingine katika eneo la kukutania, IS huja na kuwakata vichwa wanawake. Vichekechea na watoto wakiona haya huzirai. Baadhi ya watu tunaowasiliana nao wameuawa kutokana na kutusaidia pia.
Licha ya hatari iliyoko na gharama pia, Abdallah anasema kazi yake ya kuokoa familia kama ya Khatun itaendelea. Suluma Kasim, BBC.
Naam, katika habari za michezo usiku huu tutatupia macho michuano ya ubingwa wa mpira wa kikapu nchini Tunisia. Je, Angola kutetea ubingwa wake katika nchi ambayo imeshuhudia mtikisiko wa mashambulio ya kigaidi hivi karibuni? Vile vile tutakuwa na habari za Manchester United na timu nyingine zinazochezwa mechi za kufuzu za klabu bingwa Ulaya usiku huu. Je, mashetani wekundu kurejea tena katika enzi zao? Nitakuletea taarifa hizo za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke na sasa ni habari za michezo, tukianza na klabu bingwa Ulaya. Mwaka jana walitoka kapa kabisa na sasa wamerejea tena kwenye michuano ya klabu bingwa Ulaya. Manchester United wanaanza safari yao ya klabu bingwa Ulaya usiku huu wakati watakapowakaribisha Club Brugge ya Ubelgiji kwenye dimba la Old Trafford. Huu ni mchezo wa kwanza wa nyumbani wakati wakijaribu kufuzu. United unaowaona hapo wakifanya mazoezi, bila shaka watataka kurejea kwa hasira baada ya kukosekana Ulaya na watataka kuonesha kuwa bado wamo.
It shall be a difficult match, and that is why the pressure is high.
Itakuwa mechi ngumu na ndio maana kuna wasiwasi na hisia kali.
And all the players and the fans and the board of the club wants to participate in the Champions League.
Wachezaji wote na mashabiki pamoja na bodi wanataka kushiriki klabu bingwa, lakini kwanza lazima tuwashinde Club Brugge.
But first you have to beat Club Brugge.
Ni Louis van Gaal huyo. United wanapambana na klabu hiyo ambayo utakumbuka waliingia robo fainali ya ligi ya Europa msimu uliopita na pia walimaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi ya Ubelgiji msimu huo uliopita. Meneja wa klabu hiyo amesema utakuwa mchezo ambao matokeo yanaweza kwenda popote dhidi ya mabingwa hao wa Ulaya mara tatu.
I think that everybody has always a chance.
Nadhani kila mmoja ana nafasi, lakini bila shaka wao wana nafasi kubwa kuliko sisi.
But of course their chances are bigger than ours.
Lakini huu ni mchezo, na katika mchezo hasa England unaona mara nyingi timu ndogo zikishinda timu kubwa.
But it's sport. And in sport, I think maybe England is the country where you see a lot of time the smallest that beat the biggest team.
Katika kombe la FA unaona hiyo. Tutajitahidi.
In your cup, you see that a lot of time.
Tutacheza mchezo wetu na sio tofauti kwa sababu tunacheza Manchester.
Then we have to take our chance.
Tutacheza mchezo wetu halafu tuone kitakachotokea.
We have, like Victor says, we have to.
Namna mechi nyingine za klabu bingwa Ulaya usiku huu, Lazio wanapambana na Bayer Leverkusen mjini Roma, Italia. Sporting Lisbon watawakaribisha CSKA Moscow na nyingine zinazochezwa ni kama hivyo unavyoziona hapo mtanange wa klabu bingwa Ulaya. Kutoka katika kandanda sasa, michuano ya ubingwa wa Afrika ya mpira wa kikapu inaanza kesho nchini Tunisia. Tunisia ilishinda taji hilo kwa mara ya kwanza mwaka 2011. Angola ambao wanapewa nafasi kubwa watakuwa wakitetea ubingwa wao, lakini michuano hii inafanyika wakati Tunisia imepitia misukosuko ya mashambulio ya kigaidi hivi karibuni. Zuhura Yunus ana taarifa hiyo.
Katika viunga vya mji wa Tunis, vizazi vitatu vya wacheza mpira wa kikapu vinakutana hapa. Ni mahala ambapo wazoefu wanakutana na wanaojifunza.
I grew up here in this area. We love basketball so much.
Nimekulia hapa. Tunapenda sana mpira wa kikapu hapa. Tunacheza kila siku, hata baada ya mazoezi tunaendelea kucheza na kuburudika.
Kocha wa mpira wa kikapu Lamjed Jeh ni mmoja wa wakongwe wa mchezo huu. Alichezea timu ya taifa miaka 90 kabla ya kuamua kufundisha. Mengi yamebadilika.
Maisha yangu yote ni mpira wa kikapu. Nimeishi hapa tangu utotoni. Tatizo kubwa siku hizi ni ukosefu wa fedha. Makocha wengi wamekwenda nje ya nchi na kutatiza timu za Tunisia.
Maafisa wa michezo wanasema kutakuwa na ulinzi wa saa 24 kwa timu na wageni wengine. Kwa Tunisia hii leo, ubingwa huu ni zaidi ya mashindano.
Tunisia na wanasiasa wake wanahitaji kuonyesha wana sera ya kuwajali vijana. Ugaidi uliotokea si jambo la kawaida Tunisia. Tuna imani hatutaona shambulio jingine.
Uwanjani, mchuano mkali wa kirafiki unaendelea. Kama wengi wa umri wake wana ndoto za kuichezea ligi ya Marekani NBA, lakini kwa wengine lengo la kwanza ni kushinda michuano hii. Zuhra Yunus, BBC.
Namna bingwa wa michuano ya baiskeli ya Tour de France Chris Froome ameanza mfululizo wa vipimo vya fiziolojia ambavyo anataka kuviweka wazi na matokeo yake ili watu waamini mafanikio aliyoyapata. Mwendesha baiskeli huyu mzaliwa wa Kenya alikana vikali tuhuma kuwa alikuwa akitumia dawa za kuongeza nguvu na kupata ushindi wa pili wa Tour de France mwezi uliopita. Timu yake ya Sky imechukua hatua hii ya kuonesha takwimu za wakati akiwa mashindanoni. Froome anajiandaa kuongoza timu yake ya watu 9 katika michuano ya Vuelta a España inayoanza siku ya Jumamosi. Na mwisho wa habari za michezo usiku huu, tukielekea na taarifa nyingine katika taarifa ya kitabu. Na usidhani kitabu ni cha kusoma tu, hapana. Wanasayansi wa Marekani wamevumbua kitabu ambacho kurasa zake zinaweza kutumika kuchuja maji ya kunywa. Maelezo ya jinsi ya kuchuja yameandikwa kwenye hizo karatasi. Unachotakiwa kufanya ni kuzichana hizo karatasi na kuanza kusafisha maji ya kunywa. Debula Kabwagira anatueleza zaidi.
Watu kama milioni 4 wanakufa kila mwaka kwa sababu ya kunywa maji machafu. Wengi wao ni watoto. Sasa wanasayansi wanataraji kusaidia. Wamevumbua chujio ya karatasi ambayo inaua bakteria. Katika majaribio, karatasi hizo ziligandishwa pamoja kama kitabu na kugawiwa kwa watu ili kuzijaribu. Matokeo yameonyesha kuwa inafanya kazi.
Well, when I first heard about it, I was actually quite skeptical.
Awali niliposikia sikuamini, lakini baada ya kusoma zaidi na kuangalia maelezo kwenye tovuti, nafikiri inaleta matumaini.
But having read a bit more about it and looked at some of the information on the website, I think it does have potential. It could make quite a big difference to a lot of people, particularly in low-income countries.
Inaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa watu wengi, hasa katika nchi maskini.
Kila karatasi moja inaweza kutumika mara kadhaa, kusafisha hadi lita 100 za maji. Kitabu kinaweza kuchuja maji ya mtu mmoja kwa miaka 4. Watoto nusu milioni wanakufa kila mwaka kwa sababu maji yao hayasafishwi kila siku. Njia za sasa za kusafisha maji mara nyingi zinasahauliwa. Njia bora ni kuchemsha maji, lakini umeme ni ghali. Njia nyingine ni kuweka klorini, lakini utamu wa maji unapotea, kwa hivyo watu wanaacha kuitumia. Mashirika ya msaada pia yamegawa mirija yenye chujio ndani, lakini ni shida watoto kuzitumia. Uzuri wa kitabu cha kuchujia ni kuwa rahisi kukitumia na bei yake nafuu. Kimesifiwa kuwa ni ufanisi wa teknolojia, lakini wengine wanasema njia bora zaidi inahitajika.
Tunachohitaji ni kitu cha kudumu zaidi na endelevu ambacho kitawafikishia watu maji safi badala ya kusafisha maji machafu.
Kitabu kinachoweza kunywika kimejaribiwa Afrika na Bangladesh kwa majuma kadhaa. Hatua nyingine ni kuona kama watu wataendelea kukitumia na ikiwa kitapendwa katika sehemu nyingine za dunia. Debula Kabwagira, BBC.
Watu wengi mmeniandikia kuhusiana na taarifa hiyo, tukianza na Jafari Kopo kwenye Facebook anasema hakika ni teknolojia nzuri na ya kusisimua. Vitabu hivyo ni bora vikafika katika maeneo ya Afrika ambapo maeneo mengi maji yake si salama. Godfrey anasema kuna kipindi walitengeneza vidonge eti ukiweka kwenye maji machafu tayari yanakuwa masafi kwa kunywa. Baada ya mwaka mmoja wakasema vidonge hivyo havifai. Sasa wameleta karatasi. Na Faustin Rekaza Matias anasema hii teknolojia ya viwango vya juu sana, basi ijaribu kufika Tanzania ili tuepukane na kipindupindu hasa kilichotokea jijini Dar es Salaam. Kumbuka nawe pia kama una maoni yako unaweza kutuandikia kupitia Facebook, halikadhalika pia kupitia Twitter. Na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambayo vile vile matangazo yetu ya radio yanaweza kupatikana kupitia tovuti yetu hiyo. Ukitizama hapo upande wa kulia ni matangazo yetu ya radio. Kama uliyakosa kusikiliza asubuhi au jioni, unaweza kuyapata hapo bbcswahili.com. Vile vile tupo kwenye Facebook, unaingia una like page na unaweza kutufollow vile vile kwenye Twitter BBC Swahili. Naam, na hatimaye tutasalia kwenye michezo. Tazama shabiki huyu wa mchezo wa raga ambaye alitaka na yeye kuhisi zile shurba za mchezo huu. Tazama. Mtoto huyu alijikuta akiingia uwanjani katika mchezo huu wa hisani nchini Australia, na wachezaji walipomuona mtoto huyu wakampasia mpira na kumsaidia kwenda kupata goli. Tizama hapo anaweza kwenda kupata try kwa wale wanaojua mchezo wa rugby. Walivyoona anachelewa chelewa, akaamua kumpa lift kidogo aende akapige try yake, na mashabiki wachache waliokuwepo pale walishangilia. Bila shaka atakuja kuwa mcheza raga maridadi kabisa. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.